Leo nitakufahamisha mabinti wa baadhi ya marais barani Afrika na kile wanachokifanya mbali ya kuwa watoto wa marais. Si wote wamekaa kwenye kivuli cha mamlaka, wengine wanafanya mambo makubwa zaidi ya siasa. Hebu tuanzie nchini Tanzania. Wanu Hafidh Ameir, binti wa Rais Samia Suluhu Hassan. Wanu ni mwanasiasa mwenye uzoefu mkubwa tangu mwaka 2005 akiwa mbunge huko visiwani Zanzibar. Pia ni mwenyekiti wa taasisi ya Mwanamke Initiative Foundation. Anapigania elimu ya watoto na ni sauti ya wanawake Tanzania. Charlene Ruto, binti wa rais wa Kenya William Ruto, amekuwa mstari wa mbele kushughulikia changamoto zinazowahusu vijana. Charlene anasimamia taasisi ya kilimo na mabadiliko ya tabia nchi. Ingawa amekosolewa kuhusu ofisi ya binti wa kwanza, bado hajaacha juhudi zake. Natasha Museveni Karugire, yeye ni mbunifu wa JNN Couture. Pia aliandika na kuongoza filamu ya 27 Guns. Na anaendelea kuenzi historia ya Uganda kupitia sanaa, lakini pia anatoa nafasi kwa wanawake mbele na nyuma ya kamera. Ange Kagame wa Rwanda, yeye ana shahada ya uzamili kutoka Columbia University. Kwa sasa ni naibu mkurugenzi wa baraza la sera nchini Rwanda. Ange anapigania afya ya umma, elimu, uhifadhi wa mazingira na usawa wa kijinsia. Huyu ni mrembo mwenye akili na ushawishi. Tariro Mnangagwa kutoka Zimbabwe, yeye amekuwa mtayarishaji na muigizaji wa filamu zilizobeba jumbe nzito nzito kama Gonarezhou na hadithi ya Nehanda. Lakini pia ni askari wa kupambana na ujangili. Yuko ndani ya kikosi cha Akashinga kinacholinda wanyamapori dhidi ya majangili. Habibat Oyindamola Tinubu wa Nigeria. Huyu ni msanii, mwanamitindo na mwanaharakati wa mapenzi ya jinsia moja anayeishi nchini Marekani. Habibat amewahi kufanya kazi na kampuni ya Rihanna, Fenty Beauty na Vogue. Lakini msimamo wake kuhusu haki za wapenzi wa jinsia moja umetikisa mitandao hasa nchini Nigeria ambapo mapenzi ya jinsia moja ni kosa la jinai. Brenda Biya wa Cameroon alisomea Uswizi na Marekani, lakini yeye amechagua kuwa rapa. Huyu ndiye mwanzilishi wa Bri Culture Inc, duka la nywele za kifahari huko Beverly Hills. Lakini pia aliingia kwenye vichwa vya habari baada ya kuchapisha picha ya kumbusu mpenzi wake wa jinsi moja, jambo lililovunja ukimya kuhusu mapenzi ya jinsia moja nchini Cameroon. Ameshutumiwa kwa maisha ya nasa, dawa za kulevya na video zenye utata. Sasa yupi kati ya mabinti hawa unayemkubali zaidi? Tuambie maoni yako.